TFF na kwa maelekezo ya wizara tayari wana VAR ambayo sasa wanamalizia mafunzo, na sisi tunataka wafanye haraka iwezekanavyo ili uwanja wetu wa Mkapa ufungwe, na pia serikali tunataka tuhakikisha kwamba na uwanja wetu wa Arusha na wenyewe utafungwa VAR. Sasa hii yote itasaidia kuondoa manunguniko na baadhi ya changamoto zinazojitokeza kwenye upande wa marefa. Sambamba na hilo, nitaka tu niwahakikishie wananchi ya kwamba mashindano yetu yajayo yatazingatia vigezo vyote vya kimataifa. Na hii VAR hatuifungi kwa ajili ya mechi fulani na kuondoka. Vikishafungwa Mkapa na ikafungwa uwanja wetu wa Arusha ni permanent. Kwa hiyo kila atakayeingia mle ndani atakuwa kwenye nafasi ya kupata assistance kutoka kwenye refa wa pili ambaye ni teknolojia yetu ya VAR.